Dear God, give me the serenity to accept the things that I cannot, and the courage to accept the things that I can, and the wisdom to know the difference. Amen. Nikikuomba mbao usinipe chwani, nijenge power saw nianze job. Juu hii kichwa imebeba stress, hata ukinipa chwani, kitu nitafanyia ni kukata maji. Hii country is a unique country. Hii country ni country ukiwa na doo unabadilisha haki. Ni juzi Kadir beshta yangu Muislamu alishikwa amepea mimba mwanafunzi wa Lamu. Kufikishwa koti, kesi ikabadilishwa ati yeye ni mwizi Lamu, si Muislamu, amepea mwanafunzi wa Lamu mimba. Hii country ni country Zakayo amegoma kushuka muti, anatutoa from hustler to struggler. Team Gen Z, kupata haki yetu lazima tufanye maandamano, at least atupunguzie hata kama ni tano. Heavy taxation on their subjects and their districts in order to raise part of the government revenue. Tumepoteza mpaka the meaning of democracy. Manifesto hawatimizi. Hawa watu ni hypocrites tu. Hii country imebeba corrupt politicians wenye watakataliwa hadi jehanamu. Season ya siasa mmejaza salamu, lakini mkishapita mnatuona kama sanamu. Hii country ni country citizen anakaa kama refugee. Hii country ni country citizen tunaishi kama slaves. Mama mboga wanabomolewa vibanda ati hii shamba ni ya gava. Na hata bado tukidecide kujenga vibanda kwa nyumba, watakuja kutuhanda tutoe tax. Hii country ni country lazima ukuwe na job ndo pewe job. Hii country ni country tunapewa hope in public. Ati wote tuko equal na hakuna mwenye ako above the law. But behind the scene ukweli tajiri atazidi kuwa tajiri na maskini atazidi kuwa maskini. Hii country ni country daily kwa national anthem tunaambiwa na tujenge taifa letu. Na kwa gazeti la Taifa Leo tunabomolewa manyumba 039 town mpaka Mukuru kwa Njenga. Vote wito vota wa yule corrupt leader nchi anaibisha. Binadamu ninajifananisha na water, bahari na sea, na I see different ni ati depression kwa river uleta foreign exchange kwa taifa, na kwa mwanadamu uleta punda sande mateke kwa maisha. Hii country is a unique country. Imagine yule leader ulipea kura, the only change ameleta ni watoto wetu kuchakura mashilingi kwa kichwa. Hii ni kama mchezo wa kati na mwananchi ndo yuko katikati, anapigwa na njaa na leaders wake wako forest daily wanakula fruits za corruption. Wao ni nyoka, lakini nani anakonda? Leaders au voters? Mambo ya tribalism tuliweka kando, Kenya tuishi kimoja. Wote tulisema azimio letu la umoja, mwishowe tukaongozwa na Kenya moja. Tulipiga sherehe ya makofi, kelele na nderemo, tunaongozwa na jua kali. But yenyewe hii country ni Kenya, na sisi wananchi hatuna cha kusema, wenye nchi ndo wa kunena. Saina ni ndo hustler. Wewe mwananchi unabebwa na maji au yule leader anabebwa na ndege? Saina ni ndo hustler. Wenye tulipoteza watoi na wazazi juu ya mafuriko, au yule leader analala usingizi wa pono State House juu mtoi wake anasomea ng'ambo? Mwananchi, hebu ni show, saina ni ndo hustler. Mama mjamzito mwenye alipoteza mtoi wakati wa mgomo wa madaktari, au yule leader akishikwa na homa treatment anapelekwa Dubai? Wananchi, tunafaa tujanjaruke, waache kutulaghai politicians. Hii country ni country gani? Ni aje unadanganywa na 50 bob na hata pengine ilikuwa 50 coin na kura yako unampa? Change utaona after 5 years, shukrani akikulaghai bado na hiyo chwani. The real change itaanza na mimi na wewe mwananchi. Penye mefika tuchague leaders wenye hekima, si bora leaders wenye hela. Hii country ni country ukisema ukweli unanyamazishwa, rushwa haziwezi isha. Hii country ni country iko juu kimaendeleo, kisiasa, kikabila na kiwivu. Kuwa fame kufe kiajali kabla nchira mapol Isa. Dear Lord, ni heri ni kuwa fame ushago na bandana ya Isa. Still nataka kuishi hii maisha. Nikichoka na hii dunia nifanye fame nifuate waliotangulia. Juu hii country ni country only the stronger can survive. Nataka nikifa nichomwe na nizikwe usiku, ndo kama tia roho chafu wasinichangia suti na jeneza. So kama uko na nia kunichangia, fungua njia uanze sasa, usingoje nife ndo unipe. Ni Empol Melody, the Prince, ule mshairi wa jamii, Shonya Philosophy.